Bwana Mwandagasia,
Mwalimu wa neno la Mungu, Wagara ndugu yangu, Wagara Isabesi Mwakilembe.
Wagara Wagara, ndugu yangu, kwema?
Kwema si kwema, lakini ni kwema
Mm.
kama asemavyo ndugu yetu Santiago ya kwamba ni amani amani kama mbinguni.
Sawa sawa. Sasa kuna hii taarifa ya ndugu yako huyu, sijui ulimpa mayai ya kware, sijui ni nini. Yeye kila awapo popote pale huwa anapenda kulala lala sana.
Mwakilembe, Kware unawajua Kware?
Kware
Unawajua Kware?
nawajua.
Tuendelee.
Yeah. Sasa huyu ndugu yako Sleeping Biden amekataa kuwa Zelensky au Ukraine haitakiwi ijiunge NATO kabla hawajamaliza vita. Inabidi kwanza vita viishe ndipo ajiunge NATO. Ili unalitafsiri vipi wakati upande wa pili wanampa silaha za kila aina, lakini huku upande huu wamekutana huko Ulaya, Biden anasema kuwa Zelensky hatakiwi ajiunge NATO mpaka amalize vita na Urusi ndipo aje awe mwanachama wa NATO. We unalizungumziaje hili?
Kinadharia Zelensky sio mwanachama wa NATO. Kinadharia ni mwanachama wa NATO tayari.
Okay.
Yani mpaka sasa tulipofika Mwakilembe, usianze kuumiza kichwa kwamba imekuwaje.
Mm.
Kwa sasa hivi kinadharia Zelensky ni mwanachama wa NATO.
Mm. Mhm.
Kwa sababu huwezi kuwa wewe sio mwanachama wa NATO ukapewa ule msaada. Ule msaada ni zaidi ya msaada wa NATO.
Yeah, yeah.
Ule msaada ambao amempa ni zaidi ya msaada wa NATO.
Mhm.
Sasa anataka nini tena? Anataka nini tena Zelensky?
Mm. Mm.
Mungu ampe nini? Amempa kila kitu isipokuwa muda ndio hajampa.
Mhm. Eh.
Muda hauko upande wake yeye. Maana shida ni muda, shida sio yeye kupewa kila kitu.
Mm. Aha.
Hiyo sio tatizo. Shida ni kwamba unajua Mungu hakunyimi vyote.
Eh.
Yuko upande wa Urusi, yuko upande wa Ukraine.
Eh.
Yuko pande zote mbili. Lakini upande mmoja ameusimamia zaidi.
Mungu huyo.
Upande mmoja amempa kila kitu.
Eh.
Kila kitu Zelensky kapewa.
Mhm.
Labda tu mabomu ya nyuklia ndio hajapewa, lakini kwa pale alipo, kama ningekuwa ni mtu mwenye akili, kama ningekuwa ni mimi kwa msaada ule ambao umepewa na Urusi na Marekani na Umoja wa Ulaya, ningetulia kwa miaka 5 au 3.
Mm. Mm. Mhm. Ungesitisha vita.
Ningetulia kwa sababu ningepewa, yani silaha zote nimepewa.
Mm.
Kwa ningetulia kwanza. Nifanye feasibility study kama wanavyosemaga Magufuli.
Mhm.
Study feasibility sio unaita wenyewe wataalamu huko.
Upembuzi yakinifu.
Umeona? Upembuzi yakinifu ndio Mwakilembe umenipata.
Mm.
Yaani ningefanya upembuzi yakinifu kwamba zile silaha ningepanga vijana, panga dini, panga vile. Alafu ningekuwa napigana kidogo, yaani kama staki vile.
Mhm.
Yaani kama staki, yaani kidogo, yaani kama vile sieleweki.
Mm.
Huku napanga kambi. Napanga vikosi vya mauaji.
Mhm.
Napanga wengine wa kutumia mapanga, wengine wenyewe mtatumia hivi, wengine karate kung fu, wengine watu wa combat, wengine nyie uchawi mtaruka anga na anga, wengine wenyewe mtaenda kuroga, wengine yaani napanga vikosi vya kila aina.
Ehe.
Kwa sasa wewe Mwakilembe huwezi kuingia vitani taifa kubwa kama Urusi kienyeji yenyeji.
Eh. Ehe.
Kienyeji yenyeji. Haiwezekani. Lazima uwe mtu ambaye kidogo umejikoki.
Eh.
Wanasema furu masnonda, wanasema wenyewe furu masnonda, huko vizuri.
Eh. Eh.
Sasa yeye anapewa anatumia, anapewa, hapana, hawezi fanya hivyo.
Eh.
Yaani yeye anapenda ile spoon feeding. Tunaambia wanafunzi wetu msipende spoon feeding.
Eh.
Unapenda kupewa pewa tu, kupewa pewa tu. Yaani ishi kama mbwa koko, kushiba kwake ni miguu yake yeye mwenyewe.
Eh.
Lazima Zelensky anatakiwa ajipange.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, umesemaje sasa? Sijakusikia vizuri, rudia.
Nimekuambia Biden amesema na nini, Zelensky hatakiwi kuunganishwa NATO, hatakiwi kuwa mwanachama wa NATO kwa sasa, kwa sababu inabidi apambane kwanza, amalize vita kwanza, yani vita viishe, yani kabisa hivi na Urusi viwe kuwe na amani, ndipo hapo sasa wamuingize kwenye wanachama wa kuwa mwanachama wa NATO.
NATO.
Mm.
Ndio maana nikamwambia Mwakilembe ni nadharia hiyo.
Uh-huh.
Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi sioni sana
Mm. Mhm.
kama kuna haja ya Prigozhin mwenyewe nane Zelensky kuwa sehemu ya NATO, kwa sababu tayari ameshapewa kila kitu, ila ameshindwa mwenyewe kutumia nafasi ambayo amepewa, na hii nafasi haizi pewa siku zote.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Zelensky ni kama mtoto mdogo hivi, analia alafu wanamwambia yo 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 ya bada mwanangu, yaani analia alafu yo yo, wanambembeleza
Mhm.
wanambembeleza sababu ni mtoto wao, alafu ni Myahudi.
Eh.
Wayahudi wanapetiwa petiwa.
Uh-huh.
Wayahudi ndio wanaomiliki viwanda vya silaha nchini Marekani, ni Wayahudi.
Mm.
Wanaomiliki masatellite huko angani ni Wayahudi.
Mhm.
Wanaomiliki mambo ya intelijensia hii ya mambo ya CIA wamejaa wao, ndio wako huko, ni Wayahudi.
Mm.
Ndio wanaomiliki uchumi wa Marekani ni Wayahudi.
Uh-huh.
Kwa hiyo Wayahudi ndio wanaompetipeti Myahudi mwenzao.
Eh.
Myahudi mwenzao. Na pia moja ya sababu kwa nini Prigozhin yuko huru mtaani ni kwa sababu pia ni Myahudi.
Okay.
Wayahudi hawakamatwi. Unakamataje Myahudi? Wakelebe unamkamataje Myahudi sasa na wewe?
Eh.
Ushaambia wale ni wamebarikiwa.
Eh.
Walikimbilia kushika mali mapema.
Ndio.
Kwa hiyo ukimminya huku anakumminya huku.
Mm.
Wayahudi hawawezi kukamatwa. Na niwaambia siku moja jamaa mmoja alinipinga sana.
Mm.
Akasema Prigozhin ana jeuri ya Kiyahudi.
Mhm.
Watu wakamwambia ndio, yule mwamba ana jeuri ya Kiyahudi.
Mm.
Kwamba kwa nini yuko huru mtaani? Kwa sababu ana jeuri ya Kiyahudi.
Mm.
Utamfanya nini?
Mm.
Kuna Myahudi amekufa nchini Ukraine?
Hapana.
Mimi nakuuliza Mwakilembe tu, umesikia kuna Myahudi kafa nchini Ukraine?
Hata tu ile Septemba 11 ile wanayodai Osama bin Laden aliilipua. Unaambiwa siku hiyo ambayo tukio linaenda kutokea kesho, Wayahudi wote waliambiwa wasiingie kazini siku hiyo. Sasa walijuaje?
Sasa na walikufa watu 3,000. Sasa jiulize, wamekufa watu 3,000.
Mm.
Sawa Mwakilembe, hakuna Myahudi hata mmoja aliyekufa.
Uh-huh. Uh-huh. Eh.
Vita vya kwanza vya dunia Mwakilembe vile vile, yaani kama walikufa basi wale Wayahudi wa michongo michongo ambao walisaulika, lakini idadi haionyeshi kama Wayahudi walikufa kwenye vita vya kwanza vya dunia.
Uh-huh. Eh. Uh-huh. Mm.
Sawa. Kwanza walisaini mkataba 917 kwamba hawatashiriki kwenye vita.
Eh.
Haya, juzi wiki siku ya nne tu, siku ya nne Urusi ilivamia Ukraine, siku ya nne Wayahudi wote waliondolewa wakapelekwa nchini Israeli.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kwa nini yuko huru? Kwa sababu ni Myahudi.
Uh-huh.
Mwakilembe kumkaribisha Zelensky ndani ya NATO
Eh.
ni kujichimbia kaburi afu kujifukia mwenyewe.
Okay.
Kumkaribisha Zelensky ndani ya NATO kujichimbia kaburi afu kujifukia mwenyewe.
Eh. Mhm.
Ndio utakuja ule msemo wa kwamba mwana kulitafuta ni mwana kulipata.
Mm.
Mwana kulitafuta, mtoto akilia wembe Mwakilembe muache, usianze usimwambie acha utakukata. Hapana, muache tu aendelee kuchezea.
Mhm.
Ukimpata ipo siku anajua ba, kumbe huu ni wembe.
Eh.
Kumbe huu ni wembe.
Mm.
Kumbe huu ni moto. Kumbe hii ni sindano. Kwa hiyo Mwakilembe, kwa sababu ukishamwalika Zelensky ndani ya NATO, ana sifa zote za kusaidiwa,
Mhm. Yeah.
anakidhi vile kile kigezo cha article number 5, article number 5.
Mm.
Ukimwalika tu. Kwa hiyo sasa hawawezi kumwalika.
Mhm.
Hebu msimamo wangu Mwakilembe usiuchukue vibaya, lakini pia usiwaamini sana wazungu
Eh. Eh, ni kweli.
kama hawawezi, au usiwaamini sana.
Uh-huh.
Huku wasema hawawezi, wakasema wamemwalika.
Eh.
Yaani sio kumwamini sana. Lakini pia Mwakilembe, kama watamwalika Zelensky, sawa Mwakilembe, haimaanishi kwamba wataingia moja kwa moja vitani wakamsaidia au waivamie Urusi.
Mhm. Eh. Uh-huh. Eh.
Hapana, usiamini sana hivyo.
Uh-huh.
Usiamini sana hivyo, ila inawezekana sana kwamba wakamwalika akawa sehemu ya NATO, lakini pia wasipeleke, wasivamie Urusi, wakatwisi vipengele vyao wao wenyewe.
Mm. Mm. Mhm.
Hiyo pia Mwakilembe inawezekana sana tu.
Mm.
Lakini pia vile vile kwa huyu ambaye amezungumza Joe Biden, sawa, kiongozi wako huyu ama Sleeping Biden, ya kwamba Zelensky tutamuunganisha, atajiunga na jumuiya ya manyangunyangu au NATO baada ya vita kuisha, ni kauli moja nzuri sana.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kama Kama Umoja wa Ulaya kwenye mkutano wao wanasimamia hilo kauli ya Joe Biden, basi ni kauli moja busara sana.
Mm.
Ni wazi kwamba Joe Biden ameanza kupata akili angalau, ameanza kupata akili angalau, vyuma havijamsumbua sana.
Mm.
Vyuma vimekaa, vyuma vijakaza, vimekaa vizuri, kwa sababu ukimwalika Zelensky wa umoja NATO, ni wazi kwamba unataka vita vya tatu vianze.
Ehe. Mhm. Eh. Ndio.
Unataka China amsaidie Urusi, unataka Korea amsaidie Urusi, unataka si nani Iran amsaidie Urusi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba kama kauli hiyo itasimamiwa vizuri, basi Zelensky hawezi kuunganishwa ndani ya umoja wa NATO.
Mm. Na kweli unachokiongea
Lakini hoja yangu ni kwamba Mwakilembe,
Mwandagasa, nasema ni kweli unachokiongea kwa sababu tulimsikia nani Xi Jinping alisema siku ambayo Zelensky ataunganishwa NATO ndiyo China sasa na yenyewe itaamsha majeshi kwenda kumsaidia Putin.
wewe nani
We Xi Jinping huyu bwana Xi
ndo aliongea hivyo,
ndo aliongea hivyo.
na akasema tena,
Eh?
akasema kwamba na ikifikia muda huo
Eh.
na kazi ya Mwakilembe mimi, akasema kwamba ikifikia muda huo, muda ambao sasa wamemwalika Zelensky na NATO, tutamsaidia Urusi sawa, na Mungu atakuwa upande wao.
Eh. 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 Ndio. Ndio.
Kauli ameongea hiyo kwamba hatumsaidii Urusi kwa sasa, lakini kama itatokea
Eh. Eh. Mhm.
Zelensky akaunganishwa ndani ya NATO, tutamsaidia Urusi sisi hapa kama Wachina, na Mungu hatakuwa upande wao.
Mm.
Yaani hata Mungu hatakuwa upande wao.
Eh.
Hata Mungu akiwa upande wao bado itakuwa ni balaa tupu duniani.
Mhm.
Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa, lakini Mungu awasaidie hawa watu wasije wakajiingiza kwenye balaa lingine,
Ndio. Mm. Mhm. Kweli.
kwa sababu kipigo ambacho Urusi anapiga ni kipigo, sio kipigo cha mbwa koko tena, ni kipigo cha kuua kabisa, ni kipigo cha kummaliza mtu,
Mm. Mhm.
ni kipigo cha kumaliza zama.
Eh.
Kwa hiyo anawanyoosha sio kidogo.
Mhm.
Ni wazi kwamba Mungu awasaidie wazungu, wazungukaji, ya kwamba wasije wakarogwa, wasije wakatamani, wasije wakajisikia hata kidogo kumuunganisha ndugu yao ndani ya umoja wa kujihami wa NATO.
Ndio. Eh. Mhm. Mm.
Lakini Mwakilembe, mimi nafahamu kwamba
Mhm.
kinadharia tayari Volodymyr Zelensky yuko ndani ya umoja wa NATO, tayari yeye yuko ndani ya umoja wa NATO.
Mm. Kweli.
Nina wasiwasi kwa maamuzi atakuja ya kumsaidia vinginevyo, ili kumfariji kwamba hatuwezi kukuingiza ndani ya NATO, lakini tutakusaidia kwa namna nyingineyo.
Mhm. Mhm.
Mimi ndivyo naofahamu ndugu yangu Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Ah, sawa sawa.
Nikushukuru bwana.
Asante bwana, na mimi nakushukuru pia.
Haya haya
Aya.
haya.